إنما الأعمال بالنيات.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nikiwa ninafungua muhadhara huu ambao tuko nao, ninaanza kwa kukusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata yale yote ambayo ametuamrisha na kuacha yale yote ambayo ametukataza. Ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, tufahamu ya kwamba tupo katika masiku ambayo yanapendeka zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika masiku ya thamani, masiku ambayo yamepambanuka au yameonekana utofauti wake na masiku mengineyo. Katika umaalumu wa masiku haya 10, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum. Allah jalla wa ala anatueleza idadi ya miezi iko miezi 12, lakini katika hiyo miezi 12 iko miezi ambayo ni minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipambanua kutokana na hiyo miezi mingine 12. Kwa hiyo miezi minne mitukufu akaifanya kuwa na fadhila kubwa kuliko miezi mingineyo, ambayo matendo yaliyokuwa mazuri au mambo yote ambayo sheria imeyaruhusu kuyafanya mambo hayo, mtu akiyafanya katika miezi hiyo minne ambayo ni mitukufu, basi ujira wake unakuwa unazidi, tofauti na ambavyo atafanya matendo hayo hayo katika miezi mingineyo. Lakini katika hiyo miezi minne akaipambanua Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitaja kuwa ni mwezi wa Dhulqaada ambao ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, Dhulhijja mwezi wa 12 wa Kiislamu, Muharram mwezi wa kwanza wa Kiislamu, na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba, wenyewe umejitenga huko peke yake. Hii miezi mitatu imefuatana mfululizo. Sasa katika umaalumu wa haya masiku ambayo tuko nayo, haya masiku 10 yenyewe kwanza ni special, lakini zaidi ya hayo yapo ndani ya hii miezi minne mitukufu ambayo Allah Jalla wa Ala ameifanya kuwa ni mitukufu. Kwa yote haya ni katika mambo ambayo yanaonyesha umaalumu wa haya masiku 10 ambayo tuko nayo. Lakini zaidi ya hayo, ndugu zangu Waislamu, aqsama Allahu biha, Allah Jalla wa Ala ameyaapia masiku haya 10 kuonyesha umuhimu wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala haapii kitu chochote kile isipokuwa kutokana na uzito wake, kuonyesha umaalumu au fadhila ambazo zinapatikana katika kitu hicho. Kwa Allah Jalla wa Ala ameyaapia masiku hayo kama zilivyokuja aya katika Qur'ani akisema Allah Jalla wa Ala, wal fajr wa layalin ashir. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala masiku haya 10 ameyaapia haya masiku 10 ya mwezi huu wa 12 wa Kiislamu ambayo tuko nayo, na hii ni kuonyesha fadhila na yale yanayopatikana katika masiku haya 10. Lakini zaidi ya hayo, ndugu zangu Waislamu, akmala Allahu fiha ad-din. Allah Jalla wa Ala katika masiku haya 10 ambayo tuko nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia dini yetu hii ambayo tuko nayo, dini ya Uislamu, katika masiku hayo 10. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimilizieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimilizieni dini yenu ambayo ni dini hii ya Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimilizieni neema yangu mimi. Wa raditu lakum alislam dina, na nimekuridhieni au nimekuchagulieni Uislamu iwe ni dini yenu. Akmaltu lakum dinakum, yani dina alislam, nimekukamilishieni dini yenu hii, dini ya Uislamu, bitahqiqi nasr, kwa kuwapatia ushindi. Tunafahamu ya kwamba Waislamu walifukuzwa katika maeneo yao walikuwa wakiishi, wakaenda mbali, wakanyimwa baadhi ya haki zao, mpaka mwishoni Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kuikomboa Maka kwa kuhakikishiwa ushindi na Allah Jalla wa Ala. Kwa hivyo Allah Jalla wa Ala anasema nimekukamilishieni dini yenu kwa kukupatieni ushindi wa itmami sharia, na kwa kukamilika kwa hii sheria ya Uislamu ambayo mpaka leo hii tuko tunaitumia. Haya mazungumzo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatoa katika siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 12 wa Kiislamu, ambayo ni siku ya Eidul Adha, ni siku ya Idi ya kuchinja, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba ya kuaga. Kwa hivyo tunaona kwamba kumbe sheria ya Uislamu ilikamilika katika masiku 10 haya ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Muislamu anaona fahari gani kuwa katika masiku mfano wa haya ambayo Allah Jalla wa Ala ameikamilisha dini hii ya Uislamu, dini ambayo tuko nayo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimilizieni neema yangu, bi ikhrajikum min dhulumati aljahiliya ila nuri liman, nimekutimilizieni neema yangu mimi kwa kukutoeni katika viza vya ujinga na kukupelekeni katika mwanga wa kiimani. Sote tunafahamu ndugu zangu Waislamu, kama si Uislamu huu ambao tuko nao, ni mangapi tulikuwa tunayafanya wakati wa ujinga. Wako watu walikuwa wakiua watoto wa kike, wako watu walikuwa wakitembea uchi, wako watu walikuwa wakiiba, wapo watu walikuwa wakidhulumu, wakifanya mambo yaliyokuwa mabaya. Lakini baada tu ya kuingia katika Uislamu tayari akapambanukiwa na yale, akawa na hofu ya kumwogopa Allah Jalla wa Ala. Ghafla mtu anakuwa mwadilifu, ghafla mtu anakuwa anasaidia watu wenye haja, ghafla mtu anakuwa anafanya katika mambo ambayo yanapatikana maslaha katika viumbe. Kwa hiyo yote haya ni fadhila za huu Uislamu ambao tuko nao, na Uislamu wenyewe huu ndio ambao umekamilika au Allah Jalla wa Ala ameukamilisha katika mfano wa masiku haya ambayo tuko nayo, ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 12. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, masiku haya tulionayo, mtu asikubali tu yampite tu au ayafananishe yawe sawa na masiku mengineyo hayo ambayo yamekwisha pita. Kwa hivyo masiku haya 10 ambayo tuko nayo yako na umaalumu wa kipekee, lakini katika umaalumu pia huo, katika haya masiku 10 inapatikana ibada ya hija. Yaani ndani ya masiku haya 10 Muislamu ana uwezo wa kutekeleza zile nguzo zote 5 za Uislamu. Lakini tofauti na masiku haya 10, mtu hawezi kutekeleza nguzo zote za Uislamu. Mfano, katika haya masiku 10 mtu anaweza akaswali swala kama tulivyoamrishwa, mtu atafunga, mtu mwenye uwezo wa kutoa zaka atatoa zaka, lakini pia mtu anaweza kwenda kufanya ibada ya hija. Lakini katika masiku mengineyo mtu atatekeleza yote, ima hata kama ni kulipa funga ya Ramadhani mathalan nilimpita, anakuja kulipa, lakini atashindwa kufanya ibada ya nini? Ya hija. Kwa hiyo kuonyesha masiku haya 10 ibada zote zinakamilika na zinatimia kwa yule ambaye vigezo ataweza kuvitimiza. Kwa hiyo yote haya ni kuonyesha umuhimu wa haya masiku 10 ambayo tuko nayo. Ndugu zangu Waislamu, zaidi ya hayo kuonyesha umuhimu na fadhila za haya masiku 10 ambayo tuko nayo, hadithi akitusimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anatunukulia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku yoyote yale ambayo matendo yaliyokuwa mazuri yanapendeka zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo ambayo yanafanyika katika masiku haya 10 ambayo tuko nayo. Subhanallah. Hakuna tendo lolote ambalo linapendeka au tendo lolote lililokuwa zuri likawa linapendeka kwa Allah yani hakuna matendo ambayo yatafanyika katika masiku haya 10, isipokuwa matendo hayo yanakuwa na fadhila zilizokuwa kubwa kuliko ambavyo matendo hayo yangefanyika katika masiku mengineyo. Mfano, swala za faradhi. Mtu tuna mfano swala ya dhuhuri au swala ya subh au swala ya magharib, mtu akaswali katika masiku tofauti na haya ambayo tuko nayo, na mwingine akaswali katika masiku haya ambayo tuko nayo. Yule ambaye ameswali katika masiku haya ambayo tuko nayo, masiku 10 haya ya mwezi wa 12, anakuwa na ujira uliokuwa mkubwa kuliko yule ambaye ataswali katika masiku mengineyo. Na hii haina maana inashusha fadhila ya lile tendo ambalo amelifanya katika masiku mengine, la, ujira wake unabaki kuwa ni mkubwa, isipokuwa katika masiku haya ambayo tuko nayo 10, ujira wake unazidi na unakuwa ni mkubwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna masiku ambayo matendo mazuri yanapendeka zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku au kuliko matendo ambayo yatafanyika katika masiku haya 10 ambayo tuko nayo. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kusikia maneno hayo, wakamuhoji, na wao walikuwa wanajua yako matendo ambayo mtu akilifanya tendo hilo hakuna wa kumfikia katika ujira. Wakauliza masahaba ridwanullahi alaihim, ya Rasulallah, wala aljihadu fi sabilillah, ewe mtume wa Allah, hata kama mtu akaenda akapigana jihadi, mwingine akakaa tu anafanya dhikri au anaswali katika masiku haya 10, huyu ambaye anafanya dhikri au anafanya ibada atamzidi yule ambaye amekwenda kupigana jihadi katika masiku tofauti na hayo 10. Na sisi tunafahamu ya kwamba jihad, katika mtu ambaye anapigana jihadi ndiye anapata ujira uliokuwa mkubwa zaidi, bali ni katika watu ambao wanaingia peponi bila ya hisabu. Sasa sikiliza majawabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi, mtu akipigana jihadi akitaraji ujira kutoka kwa Allah. Kwa hiyo mtu akapigana jihadi, ujira wake unabaki kuwa pale pale ni mkubwa, lakini ambaye anakuja kufanya matendo mazuri, ima ni dhikri au kutoa sadaka, kuzungumza neno zuri, kukataza watu mambo mabaya, akayafanya katika masiku haya 10, anamzidi ujira yule ambaye amepigana nini? Jihad. Allahu akbar. Na hii yote ndugu zangu Waislamu ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea sisi kutuwepesishia, kama ambavyo yeye mwenyewe anapotueleza au kama ambavyo Mtume salama anatueleza, dini hii, dini ya Uislamu ni dini nyepesi, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba ili atutaabishe. Kwa hiyo hii ni milango ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea kutuwepesishia sisi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea anasema, illa, isipokuwa rajulun kharaja binafsihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka yeye pamoja na nafsi yake, wa malihi, akatoka na mali yake, falam yarji min dhalika bishay, kisha akawa hakurejea si yeye wala si mali yake. Katoka mtu kwenda kupigana kwa ajili ya Allah, yeye na mali yake, kisha yeye akafariki na mali yake ikateketea kule kule akiipambania dini ya Allah. Huyu mtu ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko yule ambaye atakaa tu atafanya ibada katika masiku haya mangapi? Makumi. Lakini tofauti na hivyo, yule anayefanya ibada katika masiku haya 10, ibada yoyote ile, ujira wake unakuwa mkubwa kuliko yule ambaye anayefanya jihad tofauti na masiku haya 10 ambayo tuko nayo. Hapa ndugu zangu Waislamu, kuna faida ambayo napenda nitaje. Kwanza, kunaonyesha fadhila ya yule mtu ambaye anaipambania dini kwa kutumia mali yake, lakini pia na nafsi yake, nguvu. Tofauti na yule ambaye pengine anatumia tu pesa peke yake. Kwa hiyo kuna fadhila za kuonyesha mtu ambaye anatoa nafsi yake, ima mathalan ni harakati katika dini, akajitoa yeye mwenyewe katika kushiriki kwa namna moja au nyingine. Mathalan ni kuhamisha mawe, hata kama akachukua kajiwe kadogo akashiriki tu, kwamba na nafsi yake ikashiriki. Au pia ana uwezo kiasi fulani katika mali, akavikusanya vitu hivyo baina ya mali na nguvu zake, kuonyesha mtu huyu fadhila anazozipata zinakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye anatumia kimoja katika vitu hivyo viwili. Na ushahidi tunaipata katika hii hadithi. Wa kwanza kapigana jihadi, ikaonekana kwamba ambaye anakaa kufanya ibada katika masiku 10 anamzidi ujira yule. Lakini huyu wa pili kaenda kupigana jihad, lakini katoa na nini? Na nafsi yake, akafa akiwa kule kule. Katoa vitu vingapi? Vitu viwili. Kwa hiyo hiyo pia ni faida ambayo tunaipata. Lakini faida nyingine tunayoipata ni kwamba tunaona Fadhila zinazopatikana katika masiku haya 10 ambayo tuko nayo, kiasi cha kwamba yanazidi ujira wa yule ambaye amepigana jihad tofauti na masiku haya 10 ambayo tuko nayo. Ndugu zangu Waislamu, fa'ala almuslim an yaghtanimaha, basi ni juu ya Muislam kutumia fursa ya haya masiku ambayo tuko nayo, wa yukthira fiha at-ta'at, kisha akithirishe katika masiku hayo kufanya yale yote ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ajalli ta'at, na katika mambo ambayo anaweza akayafanya ya kiibada, fiha, katika masiku hayo, katika miongoni mwa hayo dhikrullah azza wa jalla, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamu dhikr, na katika dhikr iliyokuwa yenye fadhila kubwa ni qira'atul Qur'an, ni mtu kusoma Qur'an. Na insha Allah, kwa sababu muda ni mchache, haya mambo mengine biidhnillah na fadhila zake na ujira wake tutakuja kuyabainisha katika mhadhara biidhnillah taala, ambapo tutataja matendo haya, baadhi ya matendo na ujira wake. Kwa hiyo qira'atul Qur'an, mtu asome Qur'an, mtu afanye dhikri, at-takbir wat-tahlil wat-tahmid, kama mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kisha katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, basi kithirisheni katika masiku hayo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo tulivyoeleza. Ndugu zangu Waislam, wayashmalu al-amalu salih, na yanakusanya katika haya matendo yaliyokuwa mazuri al-faraidha, mtu kufanya mambo yote ya faradhi ambayo ameamrishwa, mfano funga ya Ramadhani mathalan, labda mtu ana deni anakuja kulipa katika masiku haya, au swala kama swala tano hizi ambazo tuko nazo, au kutoa zaka na mfano wa mambo kama hayo. Kwa hiyo katika matendo mazuri ambayo yanapendeza zaidi pia ni mtu cha kwanza kabisa ahakikishe anatekeleza kwanza yale mambo ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa kulla a'mali albir, na kila matendo yaliyokuwa ya wema kama birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, yote hayo yanaingia katika matendo yaliyokuwa mazuri. Wal ma'ruf, na matendo yaliyokuwa mazuri kama mathalan mtu anakutana na mwiba njiani akauondosha, au chupa, au akaondosha jambo lolote lililokuwa baya. Lakini pia wa a'mali tatawwu, na matendo yaliyokuwa ya sunna kama mtu kusali zile sunna za kablia na baadia, zile ambazo zinakuwa kabla ya sala, zile sunna nurrawatib zinakuwa zinafungamana na ibada ya swala ya faradh, za kabla ya swala ya faradh na zile sunna za baada ya swala ya faradh. Kuna sunna ya witr na mfano wa mambo yote, kwa mfano funga za sunna hizi, yote hayo mtu anatakiwa kuyafanya katika masiku haya. Lakini pia wayashmalu aidan, na yanakusanya matendo hayo mazuri, tarka almanhiyat, mtu kuacha mambo ambayo yamekatazwa. Mathalan, mtu kafungua simu yake YouTube, anaweza kuangalia kitu chochote pale, lakini akajizuia kuangalia kitu kile kwa sababu ndani yake panapatikana maasi. Kwa hiyo kule tu kujizuia pia naye anapata nini? Anapata ujira. Yote hayo ni katika matendo mazuri. Lakini pia kwa hivyo wayashmalu aidan tarka almanhiyat walmunkarat, mtu kuacha mambo ambayo yamekatazwa na mambo ambayo ni mabaya. Faman taraka almaasiya fi hadhihi alayam, atakayeacha maasi katika masiku haya, fala shakka, hakuna shaka, anna ajrahu, ya kwamba ujira wake, afdalu min tarkihi lilmaasiya fi ghairiha, ujira anaopata ni bora kuliko ambavyo angeacha maasi katika masiku tofauti na haya. Kwa hiyo kule kujizuia mtu kufanya maasi katika haya, ujira wake pia unakuwa ni mkubwa kuliko ambavyo angejizuia kufanya maasi tofauti na masiku kama haya ambayo tuko nayo. Na katika hayo, ndugu zangu Waislamu, ziko baadhi ya dalili ambazo zikionyesha mtu akifanya yale ambayo amefaradhishiwa au ni lazima kwake yeye kuyafanya, ujira wake unakuwa ni mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithul qudusi ambayo akitusimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa kitu chochote kile ambacho kinapendeka zaidi kwangu mimi kuliko ambavyo angefanya yale ambayo nimemlazimisha yeye kuyafanya. Hapa tuna Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia faradh, Yani mtu akifanya faradhi basi anakuwa amefanya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda na hakuna jambo analipenda kuliko hilo. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu kabla ya kuanza kujipamba na masala ya sunna, mambo ambayo si lazima kwake yeye, kwanza hakikishe yale mambo ya wajibu yeye anafanyaje, anayatekeleza, mfano swala tano, funga za saum. Na ndiyo maana wanazuoni wanasema hata mfano ikitokea mathalan mtu amekutana na mafunga ya siku ya sunna na muda huo huo ana madeni kwanza ya funga ya nini, ya faradhi, mfano funga ya Ramadhani, basi aanze kwanza kutekeleza lile ambalo analipenda zaidi Allah kabla ya hili, kwa sababu lile amewajibishiwa yeye kulifanya. Kwa hivyo hii dalili inaonyesha kwamba katika masiku haya mtu akilazimiana na swala zake tano kwa wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka, mtu huyu anakuwa amefanya jambo ambalo Allah analipenda zaidi kuliko vitu vyote. Sasa ikiwa ni hivyo, vipi kafanya katika masiku haya 10 ambayo tayari yenyewe tu yana fadhila zake? Kwa hivyo tupupie pia ndugu zangu Waislamu kutekeleza yale ambayo ametuamrisha Allah, na hasa katika masiku haya 10 ambayo tuko nayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anatueleza kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hatoacha kuendelea mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa kusali au kwa kutekeleza mambo ambayo ni ya sunna mpaka itafika hatua mimi nitampenda huyo mja wangu. Maana yake ni kwamba Muislamu anapokuwa anafanya mambo ya faradhi, hilo ni jambo la kwanza, ahamu shay, mambo ya faradhi. Lakini kitu cha pili akaendelea kufanya masala au akawa anafanya nini? Sunna. Kaswali faradhi, kasimama kusali raka mbili. Na wengi Waislamu sana wanapuuza mambo ya sunna, wanaona ni kitu cha kawaida. Sasa sikiliza faida. Kwa hiyo mtu kafanya faradhi kisha akaona hakutosheka, akafanya na kitu ambacho si lazima kwake yeye kufanyaje? Kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu huyo ninakuwa ninampenda. Taib, Allah akampenda mtu huyo, faida yake ni nini? Allah mwenyewe anasema fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja wangu ambaye anafanya ziada, mathalan anaamka, anasali usiku, anasoma Qur'an, anatoa sadaka, kila namna ya sunna anafanya. Nikishampenda, Allah anasema kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mtu huyo ninamwafikisha mtu huyo sikio lake halitosikia jambo lolote la maasiya, ili nije nimwadhibu. Kwa maana ya kwamba Allah atamhifadhi manini? Masikio yake. Mtu huyo hatoweza kuja kusikiliza mambo ya maasiya. Na ndiye hatua inafika, unakuta mtu alikuwa mathalan anapenda sana kusikiliza mziki, anaanza kusali sunna, ana faradhi sunna, anajikuta mwenyewe tu anaanza kuchukia nini? Kusikiliza mziki. Akisikiliza mziki anaona kana kwamba yani kuna kitu fulani anapata hasara katika nafsi yake. Hii ni katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anamlinda mja wake ili asije kuadhibiwa siku ya nini? Ya Kiyama. Kwa hiyo fadhila za hizi sunna ni kwamba Allah anamhifadhi mtu au mja wake nini? Masikio yake. Kwa hiyo mtu anayeambatana na sunna, anaswali faradhi na sunna au anatekeleza mambo ya sunna, hatakuja kumwasi Allah kwa kutumia nini? Masikio yake. Lakini pia wabasarahu alladhi yubsiru bihi, pia Allah anamhifadhi macho yake yanakuwa hayawezi kutazama mambo ya haramu. Anamjalia hofu kiasi cha kwamba hata akiona mwanamke mathalan yuko uchi, yeye mwenyewe anajikuta ameinama chini akimwogopa. Yote hii ni taufiki kutoka kwa Allah, kwa sababu mtu huyu ameambatana na nini? Na sunna. Lakini zaidi ya hayo, wayadahu allati yabtishu biha, pia Allah anamhifadhi mikono yake kiasi cha kwamba mikono yake inakuwa haiwezi kufanya nini? Maasiya. Mtu hawezi kwenda kuiba, hawezi kutumia mkono wake kufanya nini? Maasiya. Lakini warijlahu allati yamshi biha, Allah pia anamhifadhi miguu yake ambayo anaitembelea. Kwa hiyo faida tunayoipata ni kwamba mtu ambaye anatimiza mambo ambayo ameamrishwa kuyafanya, kisha ziada ya hapo akafuata au akafanya na yale mambo ambayo ni ya sunna, si lazima kwake yeye kuyafanya, faida yake ni kwamba Allah anamcontrol mwili wake wote, na hasa hivi viungo ambavyo vimekuja katika hadithi kutokana na mtu kufanya nini? Maasi ya Allah ndiye anamsimamia mja huyu. Lakini zaidi ya hayo, faida anayoipata mtu ambaye anafungamana na masala hayo ya sunna, Allah Jalla waala anasema wa in saalani, kama ataniomba huyu mja wangu, la u'tiyannahu, nitamjibu mtu huyo. Hii ni katika faida ya wale ambao Wanashikamana na faradhi na masala ya sunna. Lakini wala inistaadhani, kama atanitaka kinga kutoka kwangu mimi, la uidhanna, pia nitampatia kinga hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupupie katika masiku haya 10 kutekeleza yale ambayo Allah Jalla wa Ala ametuamrisha ili tupate ujira huu ambao Allah ametuahidi, lakini pia tusiache masala ya sunna, kama kusali hizi sunna za kablia, baadia na mfano wa hizo. Kutokana na muda, ndugu zangu Waislamu, nikiwa ninahitimisha, lakini yako mambo ambayo ni muhimu kukumbushana ili mtu pengine asije akapishana na maandalizi. Katika siku ya 10 ya mwezi huu ambao tuko nayo, mwezi ambao tuko nao wa Kiislamu, ya mwezi wa 12 wa Kiislamu, kuna jambo kubwa ambalo linafanyika ambayo inakuwa ni ibada ya kuchinja. Hiyo ni Eidul Adha, Yaumul Hajji al-Akbar. Katika siku hiyo hakuna jambo ambalo lilokuwa kubwa mja anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni jambo la kufanyaje? La kuchinja, ndugu zangu Waislamu. Na ziko fadhail mbalimbali kama zilivyokuja kwenye hadithi za kuonyesha yule ambaye atakayechinja siku hiyo, siku ya Eid al-Adha. Katika hizo fadhail ziko ambazo zimekuja hadithi zikionyesha kwamba mtu ambaye atakayechinja siku hiyo, siku ya Kiyama, yule mnyama ambaye alimchinja atakuja atawekwa katika uzani, kisha kwa kila unyoya mtu anapewa badala yake, anaandikiwa jema lilokuwa jema. Mfano mbuzi au ng'ombe au ngamia, kila unyoya mtu anawekewa katika mizani yake nini? Anaandikiwa jema. Kila tone la damu mtu anaandikiwa jema, bali kila kinachotokana na yule mnyama anaandikiwa jema. Unafikiri anayechinja kwa siku hiyo anaondokana na ujira kiasi gani? Subhanallah. Lakini yote haya Allah Jalla wa Ala anatuwekea iwe ni unafuu kwetu sisi. Kuna mwingine ananungunika, ya Rabbi, uwezo mimi wa kwenda kufanya hija siwezi. Lakini kuna mambo ambayo kama mtu atayaweka akilini akawa anajikusanya kidogo kidogo, hata ili la kuchinja mtu ana uwezo wa kufanyaje, wa kufanya na akaweza kulitekeleza. Lakini zaidi ya hayo katika ujira, Allah Jalla wa Ala anasema katika Quran, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Na katika yale ambayo mnayoyatoa katika mali zenu au katika nafsi zenu, Allah Jalla wa Ala anakupatieni nini? Anatoa mbadala. Ukitoa shilingi 100, Allah Jalla wa Ala anatoa nini? Mbadala. Kwa yule anayechinja bila shaka katoa kitu pale. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haachii mambo yale yaende tu bure, bali anakuja anamlipa, anampa mbadala. Jambo hilo tena katika masiku ambayo yanapendeka zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fadhila pia ya mtu kuchinja katika siku hiyo, mtu huyo anakuwa anasifika na sifa ya uchamungu. Yaani mtu akachinja siku hiyo anakuwa anasifika na sifa ya nini? Ya uchamungu. Na dalili juu ya hilo anasema Allah Jalla wa Ala, dhalik wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Na yule ambaye anayetekeleza maamrisho ya Allah Jalla wa Ala, ameamrishwa kusali anasali, kaamrishwa kuchinja anachinja, kaamrishwa kutoa sadaka anatoa sadaka. Mtu wa namna hiyo anakuwa anasifika na sifa za wale watu wacha Mungu. Kwa hiyo huyu kachinja, katekeleza yale ambayo ameamrishwa na Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo wakati huo anakuwa amesifika na sifa ya nini? Ya ucha Mungu. Kwa hivyo nani ambaye hataki kusifika na sifa hii? Lakini ndugu zangu Waislamu, katika adabu pia za kuchinja, kabla sijaingia kwenye adabu, vinavyochinjwa ni wanyama ambao kwanza ni wenye miguu minne, mfano ng'ombe, kondoo, ngamia na mfano wa wanyama hao ambao sheria imewaelekeza. Lakini pia katika namna ya kushiriki, mbuzi na kondoo anachinja ni mtu mmoja, lakini ng'ombe, ngamia wanaweza wakashare watu 7 na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo wanaweza wakawa 7, wanaweza wakawa 6, 5, 2 au hata mmoja. Lakini katika adabu pia za uchinjaji imekuja katika hadithi anasimulia Ummu Salama radhiyallahu anha, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitusimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu anasema kwamba man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, kwa yule ambaye atakayekuwa ameandaa au ana makusudio ya kuja kuchinja siku hiyo ya tarehe 10, Fa idha uhilla hilalu dhilhijja, utakapoingia mwezi wa 12, yani kuanzia ile tarehe 1 ikaingia tarehe 1 ya mwezi wa 12, fala yaakhudhanna sha'rahu, basi asipunguze kitu chochote katika nini? Nywele zake, asipunguze nywele zake au asinyoe nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate au kupunguza nini? Kucha zake, hata yudhahiya, mpaka atakapokuja kuchinja siku hiyo. Kwa hiyo kwa wale faida, kwa wale ambao wanakusudia au wameweka nia ya kuja kuchinja siku hiyo ya tarehe 10, yani yeye mwenyewe katoa gharama zake za kununua, huyo katika haya masiku 9 hatakiwi kufanyaje? Kupunguza kitu katika nywele zake au kunyoa au kupunguza au kukata nini? Kucha zake. Na hii yote anakuwa akijifananisha na wale mahujaji ambao wanakuwa wamekwenda kufanya vile. Kwa hiyo hayo ni katika adab ambayo nimeona nimeyapendelea niyazungumze leo kwa faida ya kukumbushana. Nikiwa ninahitimisha ndugu zangu Waislamu muhadhara wangu huu, Allah Jalla wa Ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, na kimbilieni kutekeleza yale ambayo Allah Jalla wa Ala amekuamrisheni. Sala, kimbilieni kutekeleza sala na mengine na mfano wa hayo yale yote ambayo amekuamrisheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili muweze kupata msamaha wake, lakini pia ili muweze kupata hiyo pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wale wacha Mungu au kwa ajili ya wale waumini. Kimbilieni kutekeleza yale ambayo tumeamrishwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tuko katika masiku ya thamani. Kwa hiyo tupupie, tukimbie, tutekeleze yale yote ambayo tumeamrishwa ili tuweze kupata yale ambayo Allah Jalla wa Ala ametuahidi. Kwa hiyo haya masiku ambayo tuko nayo tusikubali yatupite tu hivi hivi. Ya masiku haya yasifanane na masiku mengineyo, bali yapatikane au ipatikane utofauti. Lakini tukumbuke ndugu zangu Waislamu, masiku haya hayadumu. Kuna leo na kuna kesho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, kwa maana ya kwamba kuna siku utaondoka, utarudi wapi? Utarudi kwenu, na ile liko wazi wala halifichiki. Kwa hiyo tusibweteke kiasi cha kwamba fursa leo hii tuko nayo, tuko sisi hai, lakini mtu bado akawa anabweteka kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, pengine anawaza kesho. Pambania kwanza hii siku ambayo uko nayo. Kwa hiyo masiku haya ambayo tuko nayo ndugu zangu Waislamu, walillahi alhamdu, na sisi tuko hai, tuna nguvu, tuna afya, basi tuyatumie masiku haya kabla haijaja siku ambayo tukaondoka katika maisha haya ya dunia. Na alikuwa Ibn Umar radhiallahu anhu, baada ya kufanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nimetoka kuyataja, yeye alidumu na au alikuwa akisema idha amsaita, utakapofika jioni wewe, fala tantadhir as-sabah au fala tantadhir as-sabah, basi usisubirie asubuhi. Umeidiriki hii jioni, fanya linalowezekana hii jioni, usisubiri asubuhi. Wa idha asbahta, na ukiingia asubuhi, fala tantadhir almasaa, usisubirie ufike jioni. Fanya linalowezekana kwa muda ambao uko nao. Unaweza kufanya dhikri, fanya. Unasoma Qurani, fanya. Usiwe na malengo ya mbele, fanya kwanza hilo ambalo linawezekana katika muda huo. Wa khudh min sihhatik limaradik, natumia fursa ya afya yako hiyo ambayo uko nayo kabla hujaja muda wa maradhi. Leo unatembea, kuna siku itakuja utakuwa huwezi kutembea, utakuwa huwezi kukimbia kwa sababu ya afya. Lakini wa min hayatika limautika, tumia fursa ya uhai wako kabla haujaja wakati wa umauti wako. Mwisho ndugu zangu Waislamu, nikiwa ninahitimisha mwisho kabisa, na hichi ni kisa ambacho kina mazingatio. Kuna bwana mmoja ambaye ni mvuvi, alikuwa anakwenda kuvua samaki. Siku hiyo karudi na kitoweo, amepata samaki, anarudi nyumbani kwa mke wake. Mke wake akimtengeneza samaki, ndani anakuta kitu kama lulu au kama dhahabu, si tutumie lugha hiyo ndio inazoeleka kwetu sisi. Lulu, kitu kinang'ang'aa. Basi mke wake anamuita mume wake, leo kwenye samaki nimekuta kwenye tumbo la samaki kuna hichi kitu kinang'ang'aa. Yule mtu akatoka pale akaenda kwa watu ambao sehemu ambao zinauziwa vitu vya namna hiyo. Walipofika pale wanamwambia, bana, hichi kitu kina thamani sana hiki. Hiki labda mpaka uende kwa watu ambao wana uwezo mkubwa ndio wataweza kukupa gharama ya hichi kitu. Wakamuelekeza mpaka akaenda kwa mtu ambaye kweli alikuwa na uwezo mkubwa au alikuwa ni mfalme katika eneo lile.
Na akasema hii kitu tulikuwa tunatafuta muda mrefu imepotea, lakini leo tumeipata, kumbe aliimeza huyu samaki. Haya, ujira wake ni nini? Yule mfalme anamwambia ujira wa hii lulu thamani yake ni kubwa sana. Ujira wake, kuna store iko hapa au stock, ndani yake imegawanyika katika sehemu tatu. Ingia katika hii stock, kisha chukua kila kitu unachokitaka. Tunakupa masaa 6, chukua kila kitu unachokitaka, kisha baada hapo uondoke, utakuwa ndo ujira wako. Mule ndani pamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kuna dhahabu, kuna vitu gani, vitu vyote vya mali viko pale katika fungu la kwanza. Lakini katika section ya pili kuna malazi, kuna kitanda pale na mfano wa vitu kama hivyo ambavyo mtu anaweza akapumzika. Na sehemu ya mwisho ambayo ni ya tatu imetengwa, pamewekwa vyakula na vimewekwa vinywaji. Kwa hiyo ingia humo wewe, chukua kila kitu unachokitaka. Tunakupa tu masaa mangapi? 6. Ukishamaliza ondoka zako. Ile bwana akasema hapana, masaa ni mengi sana, nitaikomba yote stock nitaimaliza yote. Masaa ni mengi sana, mimi nipe nusu saa tu. Mfalme akamwambia hapana, wewe ingia masaa 6, chukua unachokitaka, maliza kuondoka. Yule bwana akaingia katika ile stock. Akaanzia section ya kwanza ile ambayo kulikuwa na mali, dhahabu na mfano wa vitu kama hivyo. Lakini akasema hapana. Alipochungulia mbali kule akaona kuna vyakula, akasema kwa nini kwanza nisiende nikale nipate nguvu, kwa sababu saizi nimedhoofika kidogo, ili nikirudi nichukue nini? Nipate nguvu ya kubeba hivi vitu niweze kuondoka nayo. Akapita sehemu ya pili kuna malazi nayo akaipita, akaenda akaanza kwenye chakula. Akala chakula akashiba. Wakati anarudi hapa katikati akakutana na sehemu ya malazi. Akasema nimeshiba sana, kwa nini nimechoka, kwa nini sipumzike kidogo nitafute nashatu ile uchangamfu, nije nichukue zile mali nifanyaje, niondoke. Akapumzika, akapitiwa na usingizi, kuja kutahamaki masaa 6 tayari amekwisha isha, hakuna alichochukua. Wanakuja walinzi wanamtoa mule ndani ya ile nini, ya ile stock. Yule bwana akaanza kulia, akasema ewe mfalme, hapana, basi nipe hata muda kidogo tu nirudi walau nikachukue basi hata vijisenti tu vya kwenda kuanzia. Mfalme akamwambia, wewe hukutumia akili, kwa nini huo muda ambao ulikuwa nao hukuweza kuchukua hizi mali ambazo ungefika kule nyumbani kwako kwa hizi mali zingekusaidia wewe kununua nini, chakula ambacho ulikula wapi humu ndani. Hizi pesa au hizo mali zingekusaidia wewe kununua malazi ukaweka kwako, ungelala ukiwa huko wapi, huko kwako. Kwa hiyo mtu huyu kajuta. Mfano huu ndugu zangu Waislamu, tunarudi sasa katika mazingatio. Kisa kimeisha, lakini mazingatio bado yapo. Hii stock ambayo huyu bwana aliingia akaambiwa chukua, hiyo ndiyo dunia ambayo sisi tuko nayo. Na zile mali ambazo bwana huyu angezichukua zikamsaidia katika maisha yake baada ya kuondoka pale duniani, zile mali ndiyo matendo yaliyokuwa mazuri. Mimi na wewe leo tumepewa fursa tuje tufanye matendo mazuri, lakini tunaacha kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, tunababaika na vyakula ambavyo ndiyo starehe za hapa wapi duniani, ndio starehe tuko tunahangaika nazo. Unafika muda wa kuondoka duniani, ndio tunaomba sasa, ya Rabbi tuongezee muda tukachukue sasa zile mali, ili zile mali ndio twende tukafanyaje, tukajenge huko tunakoelekea. Kisa sijui kimeeleweka ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kwa hichi kisa kuna mazingatio. Tuko duniani hapa, tufahamu ya kwamba tutaondoka. Kwa hivyo kila mtu atumie fursa kupambana, achukue mali, na mali zenyewe ni matendo yaliyokuwa mazuri, aachane na vyakula ambavyo ni starehe za hapa duniani. Sina maana watu wasile, la, bali ni fumbo tu hili. Vyakula hapa katika huu mfano ambao nimetoka kuutoa, maana yake ni starehe za duniani. Kwa hiyo watu wapambane, wafunge vibwebe, wahakikishe wanafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Hayo ndiyo ambayo yatakwenda kumsaidia mwanadamu baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia. Hivyo ndivyo ambavyo ninahitimisha muhadhara huu, na insha Allah tutaumalizia kesho kwa kutaja baadhi ya matendo yaliyokuwa mazuri na ujira wake, ili tuweze kujihamasisha mimi na nyinyi pia katika kuyafanya, na hasa katika masiku haya ambayo tuko nayo. Tunamwomba Allah Jalla waala aturuzuku ikhlas katika matendo yetu, atukubalie matendo yetu na atujalie mwisho uliokuwa mema. Jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.